Naam, na wakati huo naibu rais William Ruto ameendeleza kampeni zake maeneo ya magharibi ambako ameendeleza kampeni za Kenya Kwanza.
Wandani wa naibu rais kutoka magharibi wakiwarai wakazi wa magharibi kujitokeza kwa wingi kupiga kura, wakisema ni mwamko mpya kwa watu wa jamii hiyo.
So Bwana Rais, wacha kutukasirikia. Tumekubali wewe unaweza kwenda kufanyia kampeni huyo jamaa wa kitendawili, no problem. Unaweza kwenda kumfanyia kampeni, lakini tafadhali Rais, msitumie machief na wafanyikazi wa serikali kuvuruga uchaguzi wa Kenya.
Mr. President, what is the fear? You public officers, what is the fear? When a president of the country in his twilight days, siku zikiisha, anasimama anasema kwamba nyinyi wa Kenya ikifika tarehe 9 mtatambua mimi ndio president. Mr. President, for 9.5 years you have been president. We know you have been president. Ni nini kinakukera na wewe unaenda nyumbani?
Go round in the remaining days. Tell Kenyans, thank you for giving me an opportunity despite my many shortcomings to be your president. Halafu omba Wakenya msamaha. Pole sana nilipandisha bei ya mbolea. Pole sana nilijaribu kuhujumu demokrasi.
Tafadhali tufanye uchaguzi wa amani. Mimi nahakikishia jamii zote ambazo zinaishi hapa Kakamega, sisi hatutabagua jamii yoyote wakati huu wa kura.